Pesa mia kwa mia, unaweza ukashangaa ukasikia mtu anavuta madawa lakini hajawahi kuvuta madawa. Unaweza ukasikia mtu anafanya vitu vya ajabu ambao hajawahi kuvifanya. Yaani ndio ilivyo, yani ndio ilivyo. Pesa inambadilisha mtu, pesa.
Okay, Mzee Abdul, najua umepitia situation nyingi sana, ups and down, unajua vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya familia. Ningependa nisikie ushauri wako. Tuliona kile ambacho kilitokea kwa Omari Ommy Dimpoz na baba yake. Tuliona mzee aliongea kuhusiana na upande wake, lakini pia tuliona Ommy Dimpoz akiongea kwa upande wake, kidesign kama kumkataa na vitu kama hivyo. Kama mzazi na ile situation ambayo imetokea kwa Ommy kumkataa baba yake kwa sababu hakushiriki kwenye ukuaji wake ya kutoa matumizi na vitu kama hivyo. Kama mzazi, kama baba, ushauri wako ni ipi? Lakini pia hii situation kwa wewe unaionaje, imekaaje kwa?
Naona swala nishalizungumza. Mimi naingia pale pale nasema pesa. Na pesa ndio pesa kila kitu. Mimi naamini deposit sijui. Wewe Ommy mwenyewe yani. Angekuwa hata kama hana kitu, afu babake ana uwezo, mimi nadhani angemtafuta. Ya hiyo mia kwa mia kataa sikatai. Lakini kwa sababu ana pesa, naona kama akamdhalilisha tu mzee wake. Itakiwa tu amlee jiwe, waendelee na maisha. Hata kama angekuwa hataki kumsaidia, lakini ingekuwa haina haja ya kumtangazia kwenye umati wa watu namna vile. Wewe ilikuwaje, anafikiria vipi? Au yeye alijua alimpa nini mama yake mpaka ikawa hivyo? Au alimpa support mama yake mpaka ikawa hivyo? Je, ilikuwa vipi mpaka walikosana na mzee wakati huo? Na alipata story aina yote? Angalau labda alizungumza nani tatizo lenu. Ndio nasema pesa, pesa. Mimi maana hata deposit mwenyewe kama angekuwa hana kitu Ommy, angemtafuta babake, angekuwa babake kama angekuwa na uwezo. Hela inamletea mtu kiburi, hela inamletea mtu kubadilika, hela inamletea mtu kujisikia. Kuna watu wengine wana hela wanamsahau hata Mungu kama ndio wanawapa hela. Sasa ogopa sana pesa. Pesa ndio kila kitu.
Sawa.
Ya.
Umejipanga vipi kwa vijana wako hawa? Kwa sababu sasa hivi hawana mshiko ule mkubwa, alafu baadaye watakuwa na mshiko mzito. Umejipanga vipi na wao wasikukimbie?
Hamna, mimi nawaombea dua tu. Vyovyote itavyokuwa nawaombea dua, Mwenyezi Mungu awafungulie. Kama kutakuwa na vipingamizi mbele vifunguke, watatoka. Mimi imani yao nimewapa imani kwa mia kwa mia, wanaweza wakanikumbuka kwa sababu muonesha muda mchache tu mazingira ambayo nilikuwa nao mpaka sasa hivi kuwa nao. Nimewakubali, wamenipa support kubwa na mimi mwenyewe mpaka muona nawapotezea muda kwa ajili yao, nimewakubali kusema kweli. Mwenyezi Mungu awasaidie sana.
Sawa.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante, karibu sana.
Mzee Abduli, miongoni mwa vitu ambavyo kwanza leo umetushangaza ni kuita press conference ambayo ulikuwa unazungumza na waandishi wa habari pamoja na vijana wako. Kwa wale ambao hawajaiona press conference, wanayetazama hii exclusive interview, hebu waeleze kidogo lilikuwa ni jambo gani?
Leo nilikuwa na jambo ambalo la kuwajulisha tu watu wangu ambao nawapa support na muziki wangu na mimi mwenyewe kuwaambia kwamba muda sio mrefu nitatoa ratiba ya kitabu changu ambacho chenye kumbukumbu ya maisha yangu katika muda uliopita katika Mama Nasibu na mimi mwenyewe mpaka wakiwa wamenitenga kifamily.
Sawa sawa.
Ya.
Na kwenye swala la kitabu ambalo umezungumzia, hicho kitabu kitakuwa kinazungumzia nini kwa undani?
Ni maisha tu, maisha tulipotoka na Mama Nasibu mpaka tulipoishia. Ya.
Kwa hiyo mtazungumzia mazingira ya kipindi cha malezi ambapo Nasibu alikuwa bado mdogo sana mpaka sasa hivi amekuwa mtu mzima.
Hiyo kila kitu, kila kitu. Na kitabu tayari natoa tu, namalizia kumalizia na katika nani ya mwisho mwisho, muda sio mrefu nitakuombeni tena, naomba mtokee kwa wingi hivi tukitangaze ili kipate kuingia kwenye mauzo.
Okay, sawa.
Ya.
Kwenye swala la kitabu, maybe kuna mtoto yote ambao umemshirikisha wale ambao walikuwa kwenye familia ya Nasibu maybe?
Ya, no.
Hakuna.
Ni sababu ile story imetokea hata Nasibu mwenyewe bado haja nani na hajaanza kuzaliwa mpaka yani mwisho mwisho wake yani inakuwa katika mpaka ilivyonitokea mimi. Nasibu mwenyewe bado hajaanza kuwa na vipengele vya watoto. Ndio nipoishia. Sasa sasa nikiingiza ile story ya watoto kuna Nasibu kwa sababu haimo katika ile story ya iliyonitokea mimi.
Sawa. Na kuna baadhi ya watu wanasema Mzee Nasibu amewezaje kuandika? Nani alomwandikia? Watauliza pia hivyo vitu.
Huyo mtu yupo na kabla sijatoa hicho kitabu atakuwepo pamoja, wote kwa pamoja watamuona. Ni mwandishi mzuri tu wa vitabu, mwandishi mzuri wa vitabu, ana uwezo mkubwa tu, kanipa support. Kitu kama kile huwezi ukafanya peke yako.
Ya, inabidi wewe unatoa maelezo yako, wenzao wanakaa wanaumiza vichwa, mnakaa mnaumiza kichwa, mnapeana mawazo, mwisho kitu kinakamilika, kinakuwa kamili.
Yeah, okay, sawa.
Ya.
Turudi kwa vijana wako by the way. Sasa hivi umetambulisha vijana wako kwa namna moja ama nyingine. Unafanya nao vipi kazi?
Mara nyingi mimi kazi ninayofanya nayo kuwapa supporter kusema kweli. Nawapa supporter ila kwenye kazi kama kazi inabidi wao wenyewe kama wenyewe kwenye kujitahidi kufanya kazi. Mimi kikubwa zaidi ya kufanya niko nyuma mbele yao, yani kwa kuwapa supporter.
Sawa sawa.
Ili nao kwa sababu naona wako kwenye bidii, wana malengo, wana nia. Kwa hiyo mimi lazima niwape mwelekeo wa ndoto zao, kama wanahitaji kufika huko na Mwenyezi Mungu awajalie basi wafanikiwe kwa roho moja tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Hauna kinyongo kama baadhi ya wasanii?
Ah, no, mimi sinaga kinyongo. Yeah, sinaga kinyongo kabisa. Mimi mzee wa kukunjua. Yeah.
Okay, sawa. Kwenye issue ya mziki, kuna last time ulitoa mziki ambao ulitrendi, nikaona Diva kauposti, H Baba ndo usiseme, baadaye pia Harmonize na watu wengine. We mziki utaendelea nao ama utasupport tu hawa vijana?
Ule mziki nilimba na Sungura, ule mziki ulikuwa sio wangu kama ninavyozungumza, nilimpa support tu Sungura kama nilivyowapa support hao.
Ah, okay.
Na ni wengi tu nilioimba imba nao, ni wengi tu nimeimba imba nao. Kina Kidoti ya kama na hawa wengine kina Sungura.
Yeah.
Wengine kama watu kadhaa kadhaa nilimba nao. Kusema kweli mimi kama mtu wa kutoa support tu.
Ah, okay.
Support. Sasa siwekagi ile kusema kwamba mtu paka mtu namwekea tu katika ndoto zake, akifanikiwa akinikumbuka okay, asiponikumbuka bad drug sio mbaya. Kikubwa tu pia na heshima tu.
Sema mzee una roho ya kizungu sana.
Ndio maisha yenyewe yalivyo, kwa sababu utafanyia mtu roho mbaya wakati muda wote unaweza ukafa bwana. Hujui nani atakayekuzika.
Ete.
Yeah.
Kwenye nyimbo hapo vijana wako wameachia nyimbo inaitwa Mchawi kama sikosei, na wakati anaelezea anasema kuwa mchawi ni maisha ambayo tunapitia kila siku, lakini pia akagusia swala lako la mguu kuwa inawezekana kama ni uchawi na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie kutoka kwako, labda kipindi kile ambacho ulikuwa unaumwa mguu au bado kipindi ambacho unasumbuliwa na mguu, swala la uchawi lilihusika?
Unajua nini? Hawa sometimes wako katika vitu vinaweza vikawa labda viwili au kimoja. Kuna bwana mmoja mdogo hapa alikaba, unamwona mdogo kila mambo makubwa sana yule bwana.
Sawa sawa.
Yule ni dokta wa kienyeji. Na wale ni jamaa zake. Wao mimi walipokuwa nakuja nyumbani katika masuala ya kuwapa support ya kimuziki walinikuta katika hali tofauti. Sasa kusema kweli, unaona sasa Mungu kanijalia.
Wakakupambania pia.
Wakanipambania nao pia bila kutoa mimi hata senti 5. Ningekuwa na roho mbaya nadhani wasinge kwa. Kwa hiyo walipokuja kufanya hivi jinsi ya nani hivi, wakaona kwamba mimi kaka kuna vitu nilivyofanyiwa. Na mtu wakati unapoumwa unahangaika kuna huku, mradi ya shida yako fanya nini? Upone. Unaweza kwenda huko ukaambiwa uchawi, ukaenda hospitali ukaambiwa lingineo, lakini hiyo ni yako nini? Ni ya upone. Ah, mabwana na bwana ndio alinisaidia, nilikuwa Mbagala kusema kweli. Inawezekana ukao uchawi upo, ukawezekana ukao uchawi hamna, ila imani na mgonjwa mwenyewe. Je, ni yako ni nini? Ni ya kupona au ni kitu gani? Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu si binadamu watu tuko tofauti sana kusema kweli. Yeah.
Ulishawahi kushiriki labda kwenye haya masuala ya uchawi na nini, kwenda kwa waganga ili mambo yako yawe sawa?
Ah, ndio nakwambia huyu niliyokaa naye mganga yule yule. Unaweza ukamuona brother man, lakini mtu mmoja mbaya sana. Ana ofisi kabisa, anaitwa Dr. Kimbonga.
Sawa sawa.
Hata ofisi yake mkitaka kwenda kuiona unaweza kwenda kuiona, mkitaka nikuiteni muoji. Yaani dokta kabisa kweli kabisa.
Tutamtafuta, tutapiga naye story pia. Kabla tujamtafuta, umekuwa ukisupport vijana wengi sana na umekuwa pia ukisapotiwa na baadhi ya wasanii. Nakumbuka last time Harmonize alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikusapoti sana. Ile support sasa hivi bado inaendelea?
Unajua mara nyingi hawa watoto zetu bana, ndio maana nazungumza hivi. Mtu unaweza ukawa na uwezo afu usimpe mtu support. Afu mtu unaweza ukawa huna uwezo ukampa mtu support, usitegemee kupata. Fanya kikubwa, muombe dua ile apate. Akishapata akikukumbuka okay, asipokukumbuka achana naye. Mara nyingi usitegemee kama mtu akitoka lazima naye akukumbuke. Hiyo inakuwaga ngumu. Hasa kwa sisi kurudi nyuma kukumbuka inakuwaga ngumu sana. Si unaona hata mtu unakaa naye udogoni mpaka anakuja kupata, baadaye mtu anakuja kushtuka anakuambia wewe sio mhusika wa fulani na ni yeye. Sasa ndio inakuwa kipato mtu anakuwa anajisahau, na hamna kitu kibaya kama ukiwa na hela. Mtu kwanza anabadilika anakuwa tofauti. Inatakiwa uwe jasiri sana kukumbuka ulipotoka ujue. Yeah.
Kwa kifupi pesa zinabadilisha mtu.
Mia pesa ndio kila kitu.
Hebu nipe kidogo hii scenario. Kwa mfano mwanzoni Diamond alikuwa hana Rolls Royce, sasa hivi anaimiliki na tumesikia kuna helicopter na kuna ndege. Huenda zikazaliwa pia tabia zingine ambazo hatujawahi kuziona.
Mia kwa mia pesa. Pesa mia kwa mia. Unaweza ukashangaa ukasikia mtu anavuta madawa lakini hajawahi kuvuta madawa. Unaweza ukasikia mtu anafanya vitu vya ajabu ambao hajawahi kuvifanya. Yaani ndio ilivyo, yani ndio ilivyo. Pesa inambadilisha mtu pesa. Pesa inaweza hata mtu akajua mimi niishi nao hali ya chini ya kimaisha akakupiteni tu. Akajifanya iko hai kispidi, akawa anaenda kwa watu wengine wenye uwezo nao, anaofanana nao, kwa sababu wewe bado basi hujamfikia kwa tena kashakusahau, lakini ndio mlipotoka huko naye alitokea huko huko. Pesa inabadilisha mtu tena mia kwa mia.
Haji Manara ameongeza mke wa nne. Kuna watu wanamshambulia sana, wanasema amekosea kuongeza mke wa nne. Kuna ambao wanasema vitabu vya dini, kwa bahati nzuri pia wewe ni Muislamu, vinaruhusu kuongeza mke zaidi ya mmoja. Kwa upande wako una kauli gani kwa mwanaume kuongeza mke wa nne, especially Haji Manara kuongeza mke wa nne?
Mimi nadhani anajiweza. Angekuwa hajiwezi, si ndio maana kwamba rudi tena pale pesa. Na Sunday angekuwa hana pesa, nadhani wanawake wasinge kukubali kuolewa mtu wa nne wa tatu akuweke ndani. Ndio narudia tena, hela ndio kila kitu. Ogopa sana mambo ya pesa. Pesa kila kitu, pesa. Pesa una uwezo wa kufanya kila kitu pesa.
Mzee Abdul, tunakuona tu kwenye maisha ya muziki, ukisapoti vijana. Hebu tuende kwenye mpira. Unashabikia mpira? Tuende kwenye uhalisia wa maisha sasa.
Mpira nashabikia lakini sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Ya.
Unasimama na Haji Manara ama unasimama na upande wa pili?
Amna. Mimi kivyangu tu labda nasema leo naenda kuangalia Simba.
Simba.
Ya, Simba ndio naipenda kwa sababu tangu nilivyokulia Kariakoo na timu yangu ndio ilikuwa ile ya karibu pale Msimbazi. Basi ndio ikaniingia kwenye damu. Lakini sio kusema kwamba mshabiki wa usemaji wala nini, ni timu mshabiki wa upenzi wa kuiangalia ile timu, nimeipenda kwa mpira wake tu.
Kwa kifupi wewe ni mnyama.
Ya.
Kwa sasa hivi kwenye upande wa mpira kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tumeona mzungu wetu amefukuzwa pale. Umeisikia kwanza hiyo?
Hiyo nimesikia.
Una lipi la kuzungumza?
Mimi naona uongozi wetu wa sasa hivi Simba unayumba sana. Uongozi haupo kamili. Kwa sababu hebu angalia kwanza, utakuta kama wale kina Kagere tumewaacha, tumewategemea watu wengine hatujawaingiza pale. Tumekuja kufanya vitu ambavyo kabla hatujajua mbele kutakuwa na hasara gani au kuna faida gani. Kwa hiyo tumejichanganya. Uongozi bado tulikuwa hatujaupata vizuri Simba kusema ukweli. Naona wenzetu sasa hivi Yanga wametulia. Yanga sasa hivi afanya uzembe tu. Lakini kama watafanya kweli wako serious wanaweza wakafika mbali hata kimataifa.
Wanaweza kutunyuka?
Ah, si bwana shatunyoka mara ya kwanza. Inge kwenye nani ya mbao bwana sana mbao sio umetunyuka bwana.
Ah, inawezekana walibahatisha pia.
No. Sasa hivi wana timu kweli. Wako speed, wanacheza vizuri, wanaelewana. Timu kama timu wako vizuri, wako vizuri. Yeah.
Na vipi kuhusiana na usajili mpya? Amini viongozi wapi ambao wameingia pale Yanga? Tumeona wameingia vijana wadogo wadogo. Unazungumziaje kuhusiana na wale vijana?
Kama watakuwa wanaelewa masuala ya mpira, afu wamekuja kimpira sio kipato. Unajua kila mtu muangalia anakuja kwenye lengo gani, kwenye ile sehemu. Kaja katika uongozi kweli au kaja apate naye aendelee na maisha yake katika kifamilia. Kama watakuja kiuongozi ili timu iendelee, angalau utapata kipato chao, sio mbaya. Mungu atawafungulia, Mungu atawasaidia. Yeah.